Safi. Ndugu zangu wana Tunduma, kaka yangu Frank Mwakajoka, kiongozi wangu wa mkoa Isa Kusa na viongozi wote, heshima kwenu. Wana Tunduma wako tayari, mnawaona. Ndugu zanguni, mimi ninaitwa Pascal Yohana Haonga, nilikuwa mbunge wa jimbo la Mbozi mwaka 2015 hadi mwaka 2020, na mwaka 2020 nilipogombea, yule bwana kule Mbozi wanamuita Mwenisongole, lakini walimbatiza jina anaitwa Yahaya kwa sababu hana makazi wala hajulikani anwani yake anatokea wapi. Yule bwana kule Mbozi, kwa taarifa nilizozipata, baada ya sasa bahari kutulia, baada ya kuona maridhiano yanaenda vizuri, wanajua sasa wanaenda kupoteza majimbo yote, kata zote, mitaa, vijiji na vitongoji. Wameniambia kwamba waliokuwa wanachakachua kura, wameniambia alipata kura 4100 kati ya kura 100,000, alipata 4100, zilizobaki zote zilikuwa ni za kwangu. Kwa Mbozi, ndugu zangu, tuko salama, msiwe na hofu. Najua Tunduma mko salama. Kakaangu Mwakajoka, hongera sana. Wananchi hao najua wako tayari. Lakini ndugu zangu, nataka niseme kwamba walipoona mambo yanaenda vizuri, walipoona maridhiano yanaendelea, hapa yuko Mbowe, hapa yuko Samia, hapa yuko Mnyika, pale yuko Kinana, na wanaona wanaenda kupoteza majimbo na urais. Sasa wamechanganyikiwa, wanazunguka kwenye vilabu vya pombe vyote, wanaandika eti UWT, yaani vilabu ni mali ya wanawake umoja wa CCM. Hao ni wendawazimu. Bado wasubiri, muziki unakuja. Ninajua na hapa Tunduma wamefanya hivyo, Mbozi wamefanya maeneo mengi. Nimeuliza Tunduma wamefanya Kaloleni, wamefanya maeneo mbalimbali kule Sogea na maeneo mengineo. Hata kwenye maduka wanaandika eti maduka ni mali ya CCM. Wamechanganyikiwa, wasubiri kimbunga kinakuja mwakani kwenye serikali za mitaa, wataisoma namba ndugu zanguni. Wasubiri mafuriko ya mwaka 2025 mpaka watakuja kwenye nyumba ya Isakwisa wataandika UWT kwenye nyumba yako, maana yake umechanganyikiwa. Kilichobaki wataenda kuokota makopo sasa, ndugu zanguni. Lakini ndugu zangu wa Tunduma, mimi niwaambie, kwenye taarifa ya mdhibiti na mkaguzi wa hesabu za serikali CAG, hawa jamaa pesa walizopiga wamepiga zaidi ya trilioni 2. Wanasema pesa za kwenda kutafuta katiba mpya hawana, eti trilioni 2 walizoiba hawaoni kama ni hela. Hizi ni akili, ni matope ndugu zangu. Hawa jamani wazi hawajawahi kuonekana, na ufisadi wa TPP umekuwa ni hatari. Yaani leo Tanzania, kila Tanzania amekuwa na thamani kuliko Mtanzania ambaye hana mahali pa kujifungulia, ambaye watoto wake wanakaa chini mashuleni, hana madawati. Chura eti kwa taarifa ya CAG, kuna vyura waliondolewa Tanzania kutoka Kihansi wakapelekwa Marekani. Hao vyura wako 500. Serikali kwa miaka 10 imetumia zaidi ya bilioni 6.69 kulea vyura walioko Marekani. Hizi ni akili, ni matope. Mama zetu wanapoenda kujifungua hospitali wanamwambia aende na wembe, aende na bandage, aende sijui na nini. Utafikiri huyu mama anaenda mnadani kabeba furushi, alafu huku vyura wanaenda kugharamia kwa bilioni 6.69. CCM wamechoka. Kuna haja ya kuondoa makali kwenye serikali za mitaa, na 2025 lazima wakae chini watupishe Chadema tuweze kushika dola, ndugu zanguni. Sasa sijui chura hao kama anaishi hotelini au kwenye hoteli ya nyota 5 na chura nyako 500 wanakula bata, sisi tutateseka. Hizo ndio akili na ndio kipimo cha akili ndogo za watu wa Chama cha Mapinduzi, ndugu zangu. Jambo la mwisho, najua aibu nanisogelea hapa. Jambo la mwisho ndugu zangu, mwenyekiti wangu wa jimbo nimekusikia umezungumza. Swala la katiba mpya halikwepeki. Swala la katiba mpya, mmeona operation ambayo viongozi wa chama taifa wanaifanya. Walitoka Ya Nyasa. Wakija kanda ya Nyasa watazunguka majimbo yote, kata zote, mitaa yote. Ni operesheni ya kudai katiba mpya, ndugu zanguni. Ni operesheni pia Chadema Digital ya kujiandikisha. Watakapokuja viongozi wetu tuwapokee, ndugu zanguni. Ukisoma ibara ya 46 ibara ndogo ya kwanza ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeandikwa rais hatashtakiwa kwa kosa lolote alilolifanya akiwa madarakani hata baada ya kuondoka madarakani. Maanake rais akija Tunduma, Samia akasema kuanzia leo nimewaua wana Tunduma wote, rais hatashtakiwa kwa katiba tulionayo. Lazima tubadilishe katiba. Rais akitangazwa kuwa rais, hata kama amepita kwa njia ya mchongo, hairuhusiwi kufungua kesi mahakamani kupinga matokeo. Tunataka tubadilishe matokeo ya rais yapingwe mahakamani. Kwa ndugu zangu, mambo ni mengi, uteuzi wa wakurugenzi, wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa, michongo. Tunasema Chadema tukishika dola hatuhitaji wakuu wa wilaya, kwa sababu kazi ya mkuu wa wilaya eti ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama. Je, kazi ya OCD ni nini? Hawa wakuu wa wilaya wataondoka, wakuu wa mikoa wataondoka, tutakuwa na serikali ya majimbo ambayo jimbo moja inakuwa ni sawasawa na kanda ya Nyasa yenye mkoa wa Iringa, Njombe, Mbeya, Songwe na Rukwa. Hapo tutakuwa na wakuu wa wilaya, tutakuwa na gavana. Yule gavana ataenda kupigiwa kura, na gavana ni sawasawa na mkuu wa mkoa atapigiwa kura, akizingua wananchi wamzingue kwenye uchaguzi. Wangapi wanasema imekaa vizuri, wapunge mkono namna hii. Ndugu zangu, nawashukuruni sana kwa sababu ya muda. Mheshimiwa Mwenyekiti, ndugu yangu Mwakajoka, kwa sababu ya muda mimi niseme tu kwamba hata swala la wafanyabiashara ninajua walivyotetea bungeni wafanyabiashara Tunduma. Mbunge wenu anawapenda sana watu wa Tunduma. Pigeni makofi Mwakajoka. Hakulala kwa sababu ya wafanyabiashara. Hata alipokuwa pale bungeni alipambana kutetea wafanyabiashara. Akawaambia waziri mkuu, akamwambia waziri wa viwanda na biashara, akamwambia waziri wa fedha kwamba wafanyabiashara wengi wamekimbilia Zambia kwa sababu wananyanyaswa Tanzania, kwa sababu hali haiko vizuri. Mwakajoka alifanya kazi vizuri. Mungu ni mwema, ninaamini usiku wa deni wakawii kuisha. Leo wanakuja watu wa immigration, wanakuja watu wa immigration, wanaingia kwenye nyumba za kulala wageni, wakikuta kuna Wakongo, kuna Wazambia, wanawakamata, wanachukua pesa. Leo wakishakuja huku Wakongo wanaenda kulala Zambia. Anapolala Zambia, pesa maana yake ya kulala kwenye nyumba kulala wageni ya hoteli anapeleka Zambia, chakula anakula Zambia, akija huku mchana kichungulia, akifanya shopping anarudi Zambia. Hawa immigration tukishika dola wajiandae. Hatuwezi kuwa na viongozi wabovu namna hii, lazima wajiandae kwa sababu wanaenda kuua biashara.